Maafisa wa polisi ni nguzo muhimu katika kila jamii. Kila unapowaona huwa na ishara tosha kuwa kuna hali ya usalama. Lakini visa ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hivi karibuni vinaashiria taswira tofauti. Taarifa kuhusu kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya kwa afisa wa polisi wa trafiki na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri imezua maswali chungu nzima kuhusu jinsi wananchi wanavyotangamana na maafisa wa usalama. Kimani aliyefikishwa mahakamani mjini Nakuru hii leo kwa madai ya kumshambulia Maria Mutheu, kukataa kukamatwa na kumzuia afisa wa polisi kufanya kazi yake, alikana madai hayo na kupewa dhamana ya shilingi 500,000 na mdhamini wa kiasi kama hicho, huku hakimu mkazi wa Nakuru Ruth Amwai akiagiza asalie gerezani hadi hapo kesho, huku uchunguzi ukiendelea. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 21 mwezi Oktoba. Kisa hiki kilijiri siku chache tu baada ya afisa mwingine wa polisi kushambuliwa na waendeshaji pikipiki mjini Kisumu kwa madai kuwa alikuwa amemgonga mtu na kutoweka kwa gari hili katika eneo la Kisome. Afisa huyo aliokolewa na wenzake pamoja na wasamaria wema waliokuwa karibu. Kukithiri kwa visa hivi sasa imepelekea idara ya usalama kutoa onyo kwa wote walio na mazoea ya kuwashambulia maafisa wa usalama.
Kuanzia sasa, maafisa hawataruhusiwa kusimama ama kutulia wanaposhambuliwa ama wanapoona wenzao wanaposhambuliwa. Sheria inampa afisa uwezo wa kutumia nguvu kujikinga yeye mwenyewe, kukinga mwenzake anayefanya kazi ama kukinga mwananchi.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.